Ninakusalimu kupitia jina la Mungu wetu. Kwa majina naitwa Mwalimu Erastus Joseph. Ni mwalimu wa neno la Mungu kupitia channel yetu pendwa ya Healing Clinic. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema katika mwezi huu wa tatu. Leo ninakuletea ujumbe mzuri kabisa wenye mguso kabisa wenye kichwa kinachosema Various Translation of Giving. Various Translation of Giving. Ehe. Lakini leo katika somo hili nitajikita kuzungumza tafsiri mbalimbali ndani ya utoaji au katika utoaji, na tutakwenda kuangalia tafsiri moja kwenda nyingine. Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: Akawaambia, angalieni uzima wa, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Yaani uzima wako wewe unayenisikiliza haumo katika wingi wa vile vitu kavyokusanya. Ehe. Yaani dunia inaamini hivi, ili uwe mjanja katika dunia hii, ni wa maana, mwenye heshima, lazima uwe mtu wa kukusanya vitu, kujilimbikizia vitu. Yaani iwe unapata kwa njia halali au iwe ni njia haramu, lakini ndio dunia inavyoamini. Ndio dunia inavyoamini. Na maana nataka nikuhakikishie, fuatilia hii, nikupe assignment. Matajiri wengi duniani lazima awe ni mdhulumaji. Yaani lazima kuna eneo alidhulumu. Sasa leo somo hili nataka likufungue wewe, kwa sababu tafsiri mbalimbali katika utoaji kibiblia haiwi sawa na duniani. Tafsiri ya kwanza ya utoaji kibiblia, kwa sababu Biblia inasema pia katika Mithali 3:5 anasema hivi, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee hizi akili zako mwenyewe. Sasa kanuni ya dunia ni kutegemea akili, kwa sababu dunia inaamini kwamba yani wewe ukionekana umefanikiwa basi ni nguvu zako, juhudi zako, ni ujanja wako, ni uhuni wako. Biblia haifundishi hivyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata uwe na mali nyingi, uzima haumo humo. Yaani hata uwe na magari, uwe na fedha, uwe na utajiri, uzima haumo humo. Uzima uko ndani ya moyo wa mtu yule ambaye mali zake ni faida kwa wengine, utajiri wake ni faida kwa wengine. Nielewe hivi, nielewe. Mchoyo, baili, mnyimi, anayejipendelea yeye, hawa watu hawaupendezi moyo wa Mungu. Hata kama utakuwa kwenye dunia hii utapendwa na watu, lakini Mungu hakupendi ng'o ng'o ng'o. Lazima uwe mtoaji, ukubali kuachilia vitu vyako kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya masikini, kwa ajili ya yatima, wajane na wahitaji mbalimbali. Tena usitoe kwa kujionyesha, toa katika Mungu, kwa sababu anayetoa katika Mungu hatoi na makamera. Nisikilize wewe, tulia, tulia. Tulia unyolewe, tulia unyolewe. Sasa dhana ya kwanza ya utoaji katika Mungu, tafsiri ya kwanza utoaji katika Mungu. Unapotoa inatafsirika kwamba, unapotoa inatafsirika hivi, inakupa motisha ya kutafuta tena. Yaani unapoachilia vitu vyako kwa ajili ya wengine, si vinapungua eh? Sasa inakupa motisha au msukumo wa kutafuta tena. Hiyo ni tafsiri ya utoaji kibiblia. Yaani unapotoa inakupa motisha ya kutafuta tena. Oh, kumbe haupotezi, ila inakupa msukumo wa kutafuta tena. Lakini tafsiri ya pili ya utoaji kibiblia, unapotoa inamaanisha hivi, you are born in zero and you will die at zero. Umenielewa? You are born in zero and you will die at zero. Yaani unapotoa inatafsirika hivi kwamba umezaliwa huna kitu, wewe ni sifuri na utakufa ukiwa sifuri. Yaani umezaliwa una kitu na utakufa ukiwa hauna kitu. Hii ni tafsiri ya pili ya utoaji. Yaani kumbe mtu anayetoa inamkumbusha kwamba wewe hukuzaliwa na kitu, lakini mtu asiyetoa hawezi kutafsirika hivyo, anafikiri alizaliwa navyo na atakufa navyo. Lakini mtu wa Mungu anayetoa inamaanisha kwamba hakuzaliwa na kitu na atakufa bila kitu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane sehemu ya pili ya Various Translation of Giving au tafsiri mbalimbali ya utoaji. Barikiwa, asante.